Katika kuhakikisha miradi ya maendeleo inatekelezwa kikamilifu na wananchi wanapata huduma stahiki, serikali imewataka watumishi wa umma kuhakikisha wanasimamia ipasavyo mapato ya ndani na kushughulikia changamoto za wananchi katika maeneo yao. Katibu Tawala Mkoa wa Kilimanjaro, Kiseo Nzowa, amesema hayo wakati wa kufunga mafunzo ya siku 2 maafisa tarafa na watendaji wa kata kutoka mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, yakiwa na lengo la kuongeza ufanisi katika ngazi ya kata na tarafa.
Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kila mmoja wenu atakwenda kutimiza yale ambayo wakufunzi wameyaeleza. Nipende kuyasisitiza mambo yafuatayo wakati mnakwenda sasa kwenda kutekeleza majukumu yenu ya kazi. La kwanza, hakikisheni mnakwenda kuimarisha usalama, amani na utulivu. Ninyi ni wadau muhimu sana katika serikali na kazi yenu kubwa mojawapo ni kuhakikisha kwamba mnaimarisha amani, utulivu na usalama kwenye maeneo yenu ya kazi. Hakikisheni kwamba mnasimamia, mnafuatilia mapato ya ndani katika mamlaka za serikali za mitaa. Mlipe kipaumbele jambo hili kwa sababu ukusanyaji wa mapato ya fedha ndio unapelekea serikali kupata nguvu za kiuchumi, kupata nguvu za fedha za kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Jambo lingine ambalo ningependa kuwakumbusha pia, mkasimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Sasa hivi serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan imepeleka miradi mingi sana ya maendeleo kwenye maeneo mbalimbali nchi nzima, almost kuna miradi ya maendeleo. Kama sio shule inajengwa, basi kuna zahanati inajengwa. Kama sio zahanati, basi kuna barabara inajengwa. Lakini lingine, mnakwenda kutekeleza majukumu. Uadilifu ni kitu cha muhimu sana. Katekelezeni majukumu yenu kwa uadilifu mkubwa. Uadilifu tunaozungumzia hapa ni kwamba mnakwenda kuwahudumia wananchi. Wananchi mnapowahudumia, mwahudumie kwa uadilifu, mwasikilize, mwahudumie pale ambapo wanahitaji msaada wa aina yoyote ile, hata wa ushauri, wa kuwaelekeza na mambo kama hayo.
Yohana Michael ni afisa utumishi mkuu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI amesema kuwa mafunzo hayo ni sehemu ya utekelezaji wa sera na kanuni za utumishi wa umma ambapo watumishi wapya wanapatiwa mafunzo ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Kwa majina mimi naitwa Yohana Michael Kasitila, ni afisa utumishi mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kwa huku Moshi ninamwakilisha mkurugenzi idara ya serikali za mitaa. Kimsingi mafunzo haya kwa watumishi ni utekelezaji wa sera na kanuni za utumishi wa umma. Kwa mujibu wa kanuni ya utumishi wa umma, kila mtumishi anayeajiriwa anatakiwa apewe mafunzo ya awali ili aweze kumwezesha utekelezaji wake aweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeweza kuajiri watumishi ambao ni watendaji wa kata takriban 293 Tanzania nzima. Sasa katika watumishi hawa Ofisi ya Rais TAMISEMI imeona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuwawezesha ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Ndio lengo kubwa la kufanya mafunzo haya. Matarajio yetu ni kwamba wananchi wetu watapata huduma bora.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema kuwa elimu walioipata itawezesha kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa kufuata taratibu zinazostahili, ikiwemo kushughulikia changamoto za wananchi kwa njia sahihi.
Kwa majina naitwa Rahma Omar Alhadi, ni afisa mtendaji wa kata ya Tongwe wilayani Muheza mkoa wa Tanga. Mafunzo haya ambayo tumepata ajira mpya, maafisa tarafa na watendaji wa kata, ni mafunzo muhimu ambayo kimsingi yametujengea uwezo, yametupa maarifa na kutujulisha vile vitu vyote vya msingi katika kanuni, sheria na taratibu za utumishi wa umma, kitu ambacho kutokana na kwamba sisi ni wapya mwanzo hatukuwa tukifahamu. Kwa hiyo imekuwa ni fursa adhimu ambayo sasa imetuwezesha tunaenda kuwa mabalozi wazuri wa maendeleo Chanya katika maeneo yetu ya kazi na kuwahudumia wananchi vile inavyotakiwa.
Kwa majina naitwa Ismail Isa, ni mtendaji kata Mazinde, kata ya wilaya ya Korogwe DC. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametubariki kuweza kupata mafunzo kabla ya kuingia katika kazi yetu, maana tumekutana na changamoto nyingi ambazo kutokana na mafunzo haya tumekuja kuzitatua na tunaona sasa kuna mwanga mkubwa ambao tunaenda kuupata huko tunapoenda katika kazi zetu. Tumefundishwa pia mambo ya uadilifu, tumefundishwa hapa mambo namna za kutatua zile changamoto ambazo zipo. Tumefundishwa vitu vingi kusema ukweli ambavyo vimetusaidia na tunaona kabisa tunaenda kuwa viongozi bora huko tunapoenda kutokana na mafunzo haya ambayo tumepatiwa hapa.